Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi na mimi nilikuwa nimeahidi square mita 5, na mimi pia nitaongezea 2 hapo.
Wapigeni makofi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo tumaini letu.
Kristo.
Basi mimi naahidi square mita 20.
Wow. Simesikia, amesema square 600 na ngapi? Na 20. Kwa maana yake 20 20 hapo tunakaribia 50, eh? Na 5 na 2 ni 7. 40 ngapi? Na 7. Sasa naomba kitu mtakacho tutembee tu hao watu square mita 2, 3, 4 au kama basi mimi natoa square mita 300. Bali Mungu ataona sadaka zako. Mungu kweli atakusaidia. Ukiita tu anasikia.
Asante sana Father, makofi kwa Father jamani ya kutosha. Makofi ya kutosha, makofi ya kutosha. Father, kabla tujaenda mbali sana, tumalize na hawa ndugu zetu ambao ni wenyewe washikadau. Mavuno kwa kwanza na mavuno kabisa. Mavuno karibuni mbele. Mavuno karibuni mbele mavuno. Yaani hata mkienda kule wajue mimi nimeshachanga.
Wanasema
Wasije wakasema nyinyi mnaandika mtakuwa kama wale Mafarisayo, mnashusha mzigo kwenye mbegu. Mavuno tafadhali. Wengine wameingia misa mbili, hamkuwepo misa ya kwanza, hata kama huna sare wewe njoo. Lakini unajua kwamba uko kwenye kamati ya mavuno.
naomba mwasikilize, wasikilize, wamechanga, wameahidi, wengine washatoa tayari. Naomba basi
Wengine hamkuwepo asubuhi, karibuni sana.
nianze na mama zangu hapa,
Huko Father.
lakini mkiua mnaweza mkaongezea mlioahidi.
Unaweza kuongea sio mbaya. Milele amina.
Mama aliahidi shilingi 2,30,000 hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nitatoa square mita 4.
Square mita 4. Makofi.
Ila amina.
Square mita 2.
Square mita 2.
Tumsifu Yesu Kristo. Na hii square mita 2.
Asante sana.
Na hii square mita 2.
Square mita 2, asante sana dada. Milele amina. Square mita 10. Milele amina. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nitoa ahadi ya square mita 5.
75 square mita 2 kidogo hapo. Milele amina.
Niliahidi square mita 2.
Asante sana.
Huyu ameongezea
Utaongezea moja, ongezea kabisa kwanza.
huyu ameongezea mmoja, kwa nini hana sare?
Okay, niliahidi square mita 3, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo naongeza 2.
Asante sana, tano asante sana.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Niliahidi square mita 3.
Asante kila wakati.
Mungu ni mwema na hii.
Asante. Milele amina.
Aliahidi siku yake. Naomba tukapigie makofi hao. Basi wanakamati watazunguka. Nataka tukamilishe jambo hili hata watu wapate kuingia kwa muda mfupi sana. Kuna ahadi mbili, tatu, laki, laki mbili.
Maana kabla ya kujazunguka mimi nakuomba kwa sababu nakuomba kwa sababu najua watu wako. Hebu niite kwanza wale wenye pumzi kama 10 kwa kina baba.
Kina baba na mama sio?
Kina baba 10 wenye pumzi kama wewe.
Kina baba na mama. Unajua mama kama sio mama taka na mama.
Wenye pumzi 10 waje kwanza kwa mbele. Maana miti ya wao wanajua mtu wa juu.
Na watu
10.
au watano watano, watano watano. Watu wakaenda kwa sio? Wengine wakaenda kwa sio wetu. Kila kusema chaka kusaidia. Kuna kina baba hapa, sio mwenyewe.
Njoo baba moja kwa moja, usiogope, usiogope.
Sasa huyu baba sasa kusimamisha, huyu kusimamisha huyu. Huyu asimame.
Hapo hapo.
Kusikiza ahadi yake.
Sawa.
Mpige makofi mzee wangu. Hapa tu.
Njoo hapa mbele ubarikiwe na Bwana kwanza kabla ya yote.
Nimeambia kwa uso hata sema mimi leo mzee wako
Kijana njoo mbele.
haraka sana. Na mzee wangu anakuja sasa
Wengine waje
si
Asante sana mzee. Karibu.
wameondoka ngapi?
Hapo wamefika 6 8 wako 8 9 wametoka wote tayari.
Sita.
Jamani, huko jamani, huruma.
Hapo nachukua wawili tu. Unajua wengine walikuwa wananyoka wanashangaa, wale wanaangalia tabia somi kule nani ataitwa mwenzake wa
Asante sana.
au unajua mzee baadaye unajua kuja hapa na hapa sasa hayupo
Haya. Bwana inatosha kwanza kwa huko upande wao, kwa sababu umeleta wengi upande huu. Huku umetuonea hapa, huku umetuonea.
nichokoze kijana wangu mmoja
Asante sana dada.
huyu lazima aone mimi tu kwa vizuri. Pigeni mimi sasa.
Asante sana.
Sasa naongezea
Naongezea kule. Ah, kidogo kwanza tumalize.
basi naomba wasimame tu watatu tu, watatu tujitolee. Si mmoja hata kama ni 2000 tu.
Huyo. Huyo. Asante. Tuanze na hao eh. Jamani, mimi nawashukuru sana. Fika kwanza kuna jambo kubwa Mungu anafanya katika maisha yetu. Najua kuna wengine hawapendi kutoka huko mbele. Mzee, kuna wazee hawapendi kutoka huko mbele, lakini leo tumetoa kwa ajili ya Bwana, sema kwa ajili ya Bwana. Sio kwa ajili ya dunia, ni kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo tunaomba hapa mbele. Baada ya kumaliza tubariki mwishoni, utatuambia utatusaidia au utakununua kilomita. Basi kuna komenti. Sawa jamaa, vijana kabisa hapa, vijana wewe naomba nianze useme wasiwasi. Wewe sema kwa mimi kwa kweli najua ulikuwa upendi hapa mbele, lakini umefika kwa sababu ya Bwana. Na kuja hapa kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Karibu sana. Waambie unaitwa nani?
Yesu Kristo
Mbele Amina.
wangu nitachangia
Asante sana. Karibu baba.
Naitwa Yusufu Rwanda, nitachangia square mita 3.
Asante sana. Saidia kijana wa kanisa huyo.
Mchorwa,
Tita
saidia square mita 7.
atasaidia siku ya mita 7. Asante sana. Huyo amesema kama amri ya kanisa, saidia kanisa Katoliki kwa zaka na michango mbalimbali. Amesema atasaidia kama amri ya kanisa inavyosema. Asante sana. Karibu mzee.
Kristo, naitwa Thomas Samba, nitachangia square mita 2.
Tumaini letu. Atachangia siku ya mita 2. Asante sana. Ukishaandika unaomba mkono mfalme wa baraka. Karibu mjomba wangu.
Yesu Kristo.
Milele amina.
Nitachangia square mita 4.
Square mita 4. Asante sana mzee Mushi. Mushi Moshi. Moshi. Moshi yenyewe kabisa kama Moshi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ni Vincent Kelawela, nitachangia square mita 5.
Asante sana mzee Kilawila, square mita 5. Naomba mpe mjomba wangu hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Stefano Mgaya, nitachangia square mita 5.
Asante sana mzee Mgaya, square mita 5. Karibu mjomba.
Taifa la Mungu.
Oh, samahani.
Taifa la Mungu, Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Yesu Sawe, natoa keshi square mita 17.
Atatoa keshi square mita 17. Makofi ya kutosha sasa hivi anatoa. Safi. Asante sana mzee. Mungu akubariki. Karibu. Bado baki nayo.
Naitwa Tena Simon, nitatoa
Hawajakusikia, karibu. Hii inafanya kazi.
Kristo.
Tumaini letu
Naitwa Tena Simon, nitatoa
square mita 5. Asante sana. Karibu kijana. Oh, hiyo ndio inafanya vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa David Laurent, nitachangia square mita 2.
Asante sana Laurent, Mungu akubariki. Karibu madam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Tina Tenga, nitachangia keshi square mita.
Keshi square mita 10. Asante sana mama, Mungu akubariki sana. Mpe mkono baba, yaani leo kama unataka nyumbani na wajukuu wanaisha. Karibu.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Basi mimi parokia yangu ni Tanga.
Ehe.
Hapa nimekuja likizo kidogo, ni kaka yake mweka hazina wa hapa Evans Limo, eh.
Oh. Aha.
Hiyo inaitwa Mita Limo. Nitachangia mita 5.
Asante sana. Umekuwa baraka katikati yetu. Asante sana. Asante sana mzee Limo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Happiness Dominic. Nimependa kumchangia Mwenyezi Mungu na nimefurahi pia. Nitachangia square 2.
Square mita 2. Asante sana Happiness, Mungu akubariki. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Cecilia Mulo.
Yaani unanifurahisha wewe unapotabasamu mpaka unanipa raha.
Nimeisikia sauti ya Mungu moyoni mwangu inasema nichangie square mita 30.
Karibu dada Cecilia. Wow.
Na leo nitatanguliza 500,000 cash na mwisho wa mwezi nitakuwa nimemaliza.
Asante sana, natanguliza 500,000 cash. Mwisho wa mwezi atakuwa amemaliza. Asante sana. Mungu akubariki. Mpe mkono baba padri msaidizi. Yaani yale yanayokusumbua tanaisha. Karibu dadangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Petronella Pastori.
Petronella karibu. Sogeza maiki mdomoni kidogo. Jamani hapa mchango wa vyombo unatuhusu.
Nitachangia square mita 2.
Asante sana dada Petronella, Mungu akubariki. Makofi kwake jamani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Elizabeth Manyanga, nitachangia square mita 7.
Elizabeth. Karibu sana dada Mnyanga. Square mita 7. Makofi kwake dada Elizabeth jamani. Asante sana. Dada Elizabeth, nenda kupita kule kidogo, pita kule kidogo. Ukaandika kwenye daftari la uzima.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Mrs. Kiwale, nitachangia square mita 7.
Asante sana Mrs. Kiwale, Mungu akubariki. Makofi kwao jamani, asante sana. Mbarikiwe na Bwana wote mliokuja hapa mbele. Sasa hatujamaliza zoezi, halijaisha, tunakuja huko. Mwenye keshi unatoa keshi, mwenye ahadi unatoa ahadi. Usiogope ulichokuwa nacho, tunapochanga mambo yanasonga. Amina jamani, eh? Kama tulivyofanya tuendelee kufanya, tusichoke kutenda mema. Kuna wengine hawezi kunyanyuka, kama hapo ulipo, nyosha mkono nikuletee, au upende kunyosha mkono, mwite kiongozi, unaandika, tunaweka ajabu kimya kimya, au leo utaandika, kesho ukarudi nyumbani jioni ukasikia sauti ya Mungu, njoo ofisini. Sasa nafanya akasema hana ofisi, si utaenda wapi hata sijui. Njoo ofisini, sema jamani,